Nyie wote mmepitia mashuleni, mmesoma katika level mbalimbali, mmeweza kuwa waandishi wa habari kwa sababu, kuwa wanahabari kwa sababu mmeelimishwa katika maeneo haya. Wizara inayosimamia sera kuhusu elimu ni Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwa sisi tuna mahusiano ya aina yake. Sasa basi, katika kuhakikisha kwamba tunaendana na mabadiliko ya dunia, hasa kwenye teknolojia, tunahitaji kubadilishana mawazo namna bora zaidi ya kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa wanahabari wapya ambao wataweza kuwa more effective katika dunia ya sasa hivi. Teknolojia sasa hivi inasababisha habari tunazozipata hazitoki tena tu kwenye zile media ambazo tumezizoea. Wako watu wanajikalia tu, wanaanzisha podcast, anaanza kusambaza habari. Hao nao wana nguvu ya kujenga au kubomoa. Na ili watu waweze kuangalia vyombo vya habari hata vya mtu mmoja mmoja ambao vina weledi, na ndani ya weledi ni pamoja na uadilifu, lazima tuwe na wanahabari ambao uwezo wake ni mkubwa kiasi kwamba wanaweza ku crowd out wale wengine nyemelezi wanaokuja bila taaluma, pengine hawana weledi yoyote na pengine hawana uadilifu na labda wana nia ya kubomoa. Kila mtu akitaka kwenda kuangalia, anataka kuangalia YouTube, aangalie kwa mwanahabari ambaye tunamjua. Na hapo ni ushindani. Ili uweze kufanikiwa katika ushindani huo, hatuna budi sisi katika Wizara ya Elimu tupate na mawazo yenu. Tunaendelea kuelimisha wanahabari kwa namna gani? Mambo yapi mapya tuyaingize katika mitaala yetu? Ni nini tufanye hata baada ya mtu kuhitimu kwa ajili ya kuendelea kujengeana uwezo? Hivi nilivyokuwa nakuja, nadhani wizara yetu ifanye, tutajitahidi kufanya kazi pamoja kwenye mitaala yetu. Tutahitaji kushauriana na kuangalia ni nini cha kufanya hata sasa hivi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunajenga uwezo mkubwa, kwa sababu bila hivyo kwa kweli kuna hatari kubwa teknolojia hii ikatuletea makanjanja, wakaingia wakaanza kuonekana wao ndio wanasema, wakaja na propaganda ambazo zitatutenganisha, zitaleta mfarakano na kuondoa mshikamano wa nchi yetu. Tukapoteza nyie ambao ni kama muhimili, tusema muhimili, kama muhimili ambao mpaka sasa hivi mmetuwezesha sana kuwa nchi moja yenye amani na mshikamano. Hata mnapokosoa, kwa sababu kazi yenu sio kuimba mapambio, kazi yenu ni kutizama, kuchambua, kuhabarisha, kuelimisha, kuburudisha, au vipi jamani? Na mpaka sasa hivi kama nilivyosema, mnastahili maua yenu, nimesahau pembeni, lakini watakuwa. Sasa hilo moja nataka kulisema ambalo ni wazi kabisa.
Kama nilivyosema awali, mkutano huu ni mkutano wa kawaida wa mwaka kwa ajili ya kujadili maendeleo ya sekta ya habari na maendeleo ya press club zetu katika mikoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, UTPC tumeamua kuja kufanyia mkutano wetu hapa Singida, ikiwa ni sehemu ya kuwafanya wanachama wetu na waandishi wa habari kuweza kufahamu mazingira ya maeneo ambayo waandishi wa habari wanafanya kazi. Na hili ni azimio la bodi kwamba sasa tutakuwa tunakwenda katika mikoa mbalimbali kwa ajili ya mikutano kama hii na shughuli mbalimbali ili kuleta chachu kwa waandishi wa habari katika maeneo hayo, kusaidia maendeleo ya wananchi katika maeneo husika.
Ili kuweza kuondoa changamoto, hasa changamoto ambazo zinawakabili waandishi wa habari kwa kiwango kikubwa. Tumemsikiliza vizuri mtu wa EMS ambaye tumekuwa na mradi wa masuala ya usalama wa waandishi. Tumekuwa tukifanya midahalo na jeshi la polisi na sisi waandishi wa habari ili tuweze kuondoa hizi changamoto, mivutano kati ya mamlaka na waandishi wa habari. Ni vizuri kuendelea kupeana elimu.
Kwa sababu wakati mwingine tunaweza tukalaumu mamlaka, lakini ukakuta chanzo cha matatizo ya haya ya kumisbehave wakati mwingine sisi tukawa ni chanzo. Kwa hiyo ni swala la kuendelea kupeana elimu ili tuweze kwenda pamoja, tuweze kuendelea kufanya vizuri kazi yetu ya uandishi wa habari. Na sisi wote tunajenga nyumba moja. Hatutakiwi kugombania fito kwa sababu sisi kila sekta tunatakiwa tuingie, tuweze kuzungumza masuala ya maendeleo, tuweze kuzungumza masuala ya changamoto ambazo zipo.
Ili kuondoa changamoto ambazo zimezungumzwa, hasa migongano kati ya mamlaka na waandishi wa habari, kwanza kikubwa zaidi ambalo tunatakiwa kufanya kwamba kila upande unatakiwa utimize wajibu wake, tuthaminiane, lakini pia tuaminiane. Mamlaka ziwaamini waandishi na waandishi waamini mamlaka. Kuwe na ushirikiano pamoja na elimu itolewe na kila mmoja amuheshimu mwenzake. Tutafika tu hapo, ndio tutatatua changamoto. Ushirikiano ukiwa mkubwa, tukiaminiana na kila mmoja akijua thamani ya mwenzake na umuhimu wa mwenzake, hizi changamoto zitaisha tu.